Ule mti wenye matunda utakuta vigongo juu, utakuta kuna mawe yamekwama juu, watu wanapiga tu, wanapiga yale matunda. Sasa lazima tuelewe kwamba sisi ni mti wenye matunda, tutapopolewa, tutarushiwa mawe, tufanywa hivi, ndio kazi yake. Kila jambo tu linaweza likazungumzwa, alafu watu wakaacha, mimi nasema kweli, mimi nasema kweli bwana, mimi nasema kweli bwana. Wasema kweli, unasema ujinga wewe. Unasema kweli, unasema ujinga. Wewe sio unasema kweli, wewe unasema ujinga. Watu wenye kuendesha dini, walitufundisha dini, wanawazuoni miaka elfu na kitu iliyopita wanatuambia mambo kama haya. Mambo mengine ambayo kwamba hayana maslaha, sio ya kusikilizwa na sisi. Sisi lazima tushike njia, twende mbele. Kuna mambo mengine ukiyatoa wazi hivi kwa watu, unaweza ukaharibu jamii, unaweza ukaharibu siasa, unaweza ukaharibu watu wakawa hawaelewani, unaweza ukafanya fujo, unaweza ukaleta mpasuko mkubwa sana ndani ya baraza. Kwa sababu gani? Wewe hukujua kwamba si kila kilichovunjika kinawezekana kukiunga. Umesema jambo ambalo baadaye huwezi kulizuilia, ni jambo ambalo linaweza kuleta mtafaruku mkubwa, na sisi tunatakiwa tujizuilie sana na vitu kama hivyo, kwa sababu sio dini iliyotufundisha. Na ndio nyota mbili ambazo zinapatwa kwa sababu ya ile hali yake, ni kwamba ni kitu kikubwa jua na mwezi ni kitu kikubwa, sa baraza nalo ni kitu kikubwa. Ala labibi takfihi al-ishara. Lakini tuwe wavumilivu, tuwe na subira, na hata kama tutokea mambo gani katika baraza, hapana kuyapa nafasi yakapata irtifaa. Usiwe na nafasi ya namna hiyo. Lazima tutengeneze mambo, tuyarudishe chini, tuendelee na baraza letu kutunza maadili yake na kutunza mipango yake. Yote yanonizukia mimi katika mambo mazito mazito yale nahesabu kama ni vitu vya kunitukuza mimi na kulifanya jambo langu kuonekana ni kubwa. Lakini itakuwa mmeshuhudia tangu tumeingia mimi na nyinyi katika kazi hii ya kuendesha dini au kuhudumia dini, inafikia mwaka wa 7 wa 8 sasa hivi. Tumeweza kutengeneza umoja, mshikamano, tumeweza kutengeneza utaratibu wa kuwa pamoja, wa kupatana, kuliondosha baraza. Tunajua si baraza kuna mangunyangunya mengi huko nyuma. Ndio maana tulitengeneza hata ile tume ya mwanzo ile, ni kwa sababu yale mangunyangunya tuliyoyaona huko nyuma, tukatengenezea njia ili tuweze kufika mahala. Usipokuwa unaweza kutekeleza amana na kuilinda amana uliopewa, maana yake umekuja katika kinyume chake, umefanya khiana. Usipoweza kuilinda amana na kuichunga baada ya wewe kuaminiwa, kama hivi mlivyoaminiwa nyinyi kuwa ni wajumbe wa halmashauri kuu, maana yake itakuwa umefanya khiana, na wewe sifa yako utaambiwa ni khain, ni mtu mwenye kufanya, aliyefanya khiana. Na khiana ni jambo baya sana ambalo hatakiwi mtu kujivisha sifa ya kuwa ni khain, ni mtu ambaye anavunja amana na anafanya khiana. Mtu amepewa nafasi, tatizo lake ilikuwa ni pale kabla hajapewa nafasi. Akishapewa nafasi haitumii nafasi yake kama ambavyo inatakiwa aitumie. Kinyume chake anakuwa khain, anakuwa na kinyume, anafanya khiana, hakamilishi ile sifa na wajibu aliopewa na viongozi wake wa juu. Sisi katika baraza kuna watu wana nafasi mbalimbali. Kuna mtu anaitwa mufti, lazima achunge amana aliyopewa, lazima achunge amana na ajitambue huyo mufti kwamba kazi zake ni zipi na anaongoza gurudumu hili katika utaratibu upi, kwa sababu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa ni jambo moja zito, lazima uangalie kwamba amana unaichunga vipi na una uchungu nayo kwa kiasi gani, una ari ya kiasi gani katika kufikisha ule mzigo wa wajibu wa kuchunga amana. Kuna wajumbe wa baraza la ulama wanatakiwa lazima wachunge amana, wameaminiwa. Kuna wajumbe wa halmashauri kuu lazima wachunge amana. Juu yake kuna mwenyekiti wa halmashauri lazima achunge amana. Juu yao kuna katibu wa halmashauri Katibu wa halmashauri ni katibu mkuu, lazima achunge amana, huku akijua kwamba ni jambo zito linalotakiwa kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote, ili waweze kuchunga huu wajibu waliopewa. Kwa sisi viongozi wote kwa ujumla, hata wadhamini wa baraza vile vile ni viongozi wakubwa, kwa sababu wameaminiwa katika masuala ya mali. Yaani hakuna katiba iliyokaa vizuri kama ya baraza. Baraza kuna ulama, baraza kuna wadhamini, baraza kuna halmashauri, mbele kuna tume ya dini na kuna mkutano mkuu. Ni vyombo vilivyopangika vizuri sana na viongozi wake wanajulikana nani na nani katika kila sehemu, lakini ni juu ya hao viongozi kuchunga amana, wajitambue kwamba wana amana juu ya shingo zao, juu ya mabega yao wamebeba amana. Nilikuwa natilia msisitizo juu ya amana kwa sababu ni jambo kubwa sana. La turdi nnasa fima yughdhibu Allah, usiwaridhishe watu katika mambo ambayo yanamkasirisha Mungu. Hutakiwi ukae katika sura ya namna hiyo. Lazima ukae katika sura ya kusimamia wajibu ambao umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hajaruhusu kwa mtu mkatwa na mtu mwenye nafasi ya kimali kujizuilia na amana. Mwenyezi Mungu hajaruhusu hiyo. Awe ana nafasi ya kiuchumi au awe maskini, wote wawili bado hajaambiwa kwa sababu ya umaskini wako kuwa huna uaminifu. Anatakiwa pamoja na umaskini wake awe mwaminifu, awe na anachunga amana. Akiwa ni tajiri awe anachunga amana. Maneno ya Abdullah bin Abbas. Lakini mwanachuoni wa kifiqhi mkubwa anaitwa Sufyan bin Uyaina, yeye amesema maneno yake, man lam yakun lahu ra'su mal, man lam yakun lahu ra'sul mal falyattakhidh al-amanata ra'sa malih, ambaye hakuwa ana msingi, mtu ambaye hakuwa ana capital ya kuweza kufanyia shughuli zake za kibiashara, za nini, za kimaisha, na afanye uaminifu kuwa ndio msingi wake, ndio capital yake, afanye hivyo. Maneno makubwa ya Sufyan ibn Uyaina, mmoja katika fuqaha wakubwa. Tunamzungumza Imamu Shafi, tunamzungumza Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit al-Hanafi na Ibn Uyaina tunamzungumza naye. Anatuambia maneno kama hayo. Kwa hiyo nilitaka niguseguse juu ya jambo la amana kwa sababu ni muhimu sana. BAKWATA tunakosa kujua ule wajibu tuliopewa na nafasi uliopewa. Nini katika nafasi yako unatakiwa ufanye? Nini katika nafasi yako, wajibu gani unatakiwa ufanye? Mambo gani hutakiwi kufanya? Chombo unachokifanyia kazi ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Unatakiwa pia uwe na uaminifu, na katika uaminifu lazima ujigubike shuka ya kuweza kulinda siri za baraza. Wenzetu wamekwenda mbali, wanapowapa watu nafasi zao wanawaapisha. Wenzetu wa serikali wanawaapisha, na katika viapo kuna sehemu inasema sitatoa siri nilizoaminiwa, sijui kitu gani, vitu kama hivyo vipo. Sisi mtu anapewa nafasi afu anatoa siri, alafu yeye ni amesimamiwa na kitabu Allah, yaani Al-Quran, amesimamiwa na sunna ambayo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile sunna kwa ujumla wake. Lakini wale wanaapa na kusema sitatoa siri yoyote ile, yoyote ile, wanasema namna hiyo. Sisi mtu anapewa nafasi afu anatoa siri, alafu hana mpaka kujua kwamba kitu gani hatakiwi mtu kufanya, kitu gani hatakiwi kufanya, siri gani ambayo hatakiwi kufanya. Wewe ni mjumbe wa baraza la halmashauri kuu au mjumbe wa baraza la wadhamini au mjumbe wa ulama, baraza la ulama, au mjumbe wa mkutano mkuu au tume ya dini au kiongozi wa utendaji wa ndani ya baraza, iwe ni makao makuu, mkoa, wilaya, kata, mpaka msikitini. Unathubutu mpaka kutoa siri?
Unathubutu hata kuharibu mambo. Sasa wewe ni mtu wa sampuli gani? Ndio maana wenzetu waliyakataa wakatengeneza mpaka viapo, ili mtu akija akitokea anafanya jambo kama hilo, kile kiapo kinamkataa kwamba huyu hafai katika jambo hili. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Sio kila kitu unaweza ukakisema. Maarufu Rasafi si amezungumza, kuna beti nimeziweka hapa za Maarufu Rasafi. Sasa ma kullu nkisarin lahu jabru wa ma kullu sirrin yustata'u bihi aljahru. Tafsiri yake anasema si kila kilichovunjika kinaweza kuungwa. Si kila kilichovunjika kinaweza kuungwa. Kuna vitu vingine vikivunjika huwezi kuunga, lakini si kila siri inawezekana kuiweka wazi. Wa ma kullu sirrin yustata'u bihi aljahru, si kila siri unaweza ukaiweka wazi. Kuna mambo ya ndani kabisa yanabaki huko huko. Kuna mambo ambayo wanawajua watu wachache. Kuna mambo yanajulikana na viongozi wengi. Kuna mambo unaweza ukayatoa nje ukajua hata Waislamu wote. Lakini kuna mambo mengine hayatakiwi kujulikana na kila mtu. Lakini ikiwa yale mambo pia yanaweza yakatoka, basi wewe hujaelewa hata ilmu yasema nini. Msikilize mwanachuoni Maarufu Rasafi, ma kullu nkisarin lahu jabru, si kila vunjiko lina kuungwa, si kila kilichovunjika kinawezekana kukiunga. Kuna vitu vingine vikivunjika, basi kuna mambo mengine ukiyatoa wazi hivi kwa watu, unaweza ukaharibu jamii, unaweza ukaharibu siasa, unaweza ukaharibu watu wakawa hawaelewani, unaweza ukafanya fujo, unaweza ukaleta mpasuko mkubwa sana ndani ya baraza. Kwa sababu gani? Wewe hukujua kwamba si kila kilichovunjika kinawezekana kukiunga. Umesema jambo ambalo baadaye huwezi kulizuilia, ni jambo ambalo linaweza kuleta mtafaruku mkubwa, na sisi tunatakiwa tujizuilie sana na vitu kama hivyo, kwa sababu sio dini iliyotufundisha. Na ndio maana akasema wa makullu sirrin yustata'u bihi aljahru, si kila siri inawezekana kuiweka wazi. Haya maneno mwanachuoni aitwa Maarufu Rasafi. Jamani, sizungumzi mimi kama Sheikh Abubakar, nimenukuu kutoka kwa Sheikh Maarufu Rasafi. Anatufundisha kuwa na siri, na kuna na siri ambazo haziwezekani kuziweka wazi. Si Uislamu umetufundisha huo? Huo ni Uislamu umetufundisha. Kuna mambo ambayo yanahitaji siri yake yahifadhiwe. Si kila jambo tu linaweza likazungumzwa alafu watu wakaacha, mimi nasema kweli, mimi nasema kweli bwana, mimi nasema kweli bwana. Wasema kweli, unasema ujinga wewe. Unasema kweli, unasema ujinga. Wewe sio unasema kweli, wewe unasema ujinga. Watu wenye kuendesha dini, walitufundisha dini, wanawazuoni miaka elfu na kitu iliyopita wanatuambia mambo kama haya. Si kila siri yawezekana kuiweka wazi, kuitoa kwa watu wakaifahamu. Wewe unasema nataka kusema kweli. Kuna vikao maalum. Kama una jambo njoo katika kikao chake. Kuna halmashauri, kuna mambo ndani ya halmashauri yanazungumzwa humu. Kuna mambo halmashauri inakubaliana kuyaeleza kwa watu. Kuna mambo halmashauri inasema haya tunayajua sisi kama wajumbe wa halmashauri tutakwenda. Kadhalika ulama, kadhalika tume ya dini, kadhalika mkutano mkuu wa hakadha. Lazima tuwe na taratibu tulizojiwekea na kuzichunga zile taratibu za kimaadili, za kiakhlaq. Tusikubali mtu akaharibu zile akhlaq za Kiislamu na maadili ya baraza. Kama wajumbe wa halmashauri lazima muelewe vitu vya namna hiyo. Ndio yule msemaji mmoja anasema, nini huyu jamaa anaitwa Al-Mutanabbi. Al-Mutanabbi au Abu Tayyib Al-Mutanabbi, ameitwa Mutanabbi kwa sababu kuna kipindi alidai unabii. Sasa huyu Mutanabbi ni mshairi mkubwa katika zama zake. Anatuambia maneno mazuri, anasema la tashtari al-abda illa wal asa ma'ah innal abida li anjasi manakid. Anasema usimnunue mtumwa ila uwe una fimbo tayari unayo. Usimnunue mtumwa kabla ya kumnunua tayari unayo fimbo yako, kwa sababu watumwa wana mambo ya ukorofi mengi ambayo yanahitaji fimbo. Jalla jalalu. Lakini tuwe wavumilivu, tuwe na subira, na hata kama tutokea mambo gani katika baraza, hapana kuyapa nafasi yakapata irtifaa.
Usiwe na nafasi ya namna hiyo. Lazima tutengeneze mambo, tuyarudishe chini, tuendelee na baraza letu kutunza maadili yake na kutunza mipango yake. Tuwe kama yule msemaji mwingine Al-Ahwas bin Muhammad ibn Asir ibn Asim, anasema maneno yake mengi, lakini nachukua hapa katikati, anasema ma ta'tarini min khutubin mulimma illa tusharrifni wa tu'dhimu shani. Anasema yote yanonzukia mimi katika mambo mazito mazito yale nahesabu kama ni vitu vya kunitukuza mimi na kulifanya jambo langu kuonekana ni kubwa. Umeelewa maneno yake huyu? Anasema mabala balaa na mambo mengi makubwa yanayoweza kunzukia mimi nayaona yale kama kwamba yananitukuza yale, na ni kama kwamba yanapandisha daraja yangu. Anasema yeye anahesabu hivyo. Kwa hiyo na sisi kama baraza tukae katika hesabu za namna hiyo. Taatul amiri ni kitu muhimu, yani kumtii kiongozi ni kitu muhimu. Kwa sababu gani? Kwa ile hadithi ya Mtume mnaifahamu watu wote, man ataa al-amira faqad ata'ani, wa man asa al-amira faqad asani. Anayemtii kiongozi basi amenitii mimi. Mtume anasema anayemtii kiongozi, man ataa al-amira faqad ata'ani, yani anayemtii kiongozi basi huyo hakika amenitii mimi. Wa man asa al-amira faqad asani, na yule ambaye ana muasi yule kiongozi basi huyo ameniasi mimi. Mwanachuoni mmoja katika kuyafasiria mambo akasema ta'atu waliyi al-amri tuaddi ila al-istiqrar al-iqtisadi wa tatahassanu ma'aishu an-nas. Anasema kwamba kumtii kiongozi ni jambo linalopelekea utulivu na linaweza likaleta na uchumi, kwa sababu utulivu upo na yanakuwa mazuri maisha ya watu. Kwa hiyo BAKWATA iwe nzuri, tutengeneze uchumi, lazima kuwe na istiqrar, na istiqrari haiji mpaka uipeleke katika taatul amir. Tunaelewa? Ndio anapozungumza huyu shekhe, anatuashiria namna hiyo, asema na inaleta wahdatu safi baina hakimi wa mahkumu, inaleta ule umoja, mshikamano ule unapatikana kwa sababu ya kumtii kiongozi, na inaleta umoja katika safu. Kwa mfano sisi Waislamu wote tunakuwa ni wamoja, safu yetu inakuwa ni moja na mshikamano unakuwa ni mmoja, kiongozi na yule anayeongozwa wote wanakuwa ni kitu kimoja. Na hiyo min asbabi tamasukil bilad, nchi pia inaweza ikakaa vizuri ikatulia ikawa na amani na utulivu muda kuwa watu wamekuwa na mshikamano. Alipoulizwa Abu Dhari, vipi huyu kiongozi tule naye unaweza kumtii? Akasema inna khalili awsani an asma wa uti' wa in kana abadan habashiyan mujadda al atraf. Asema kipenzi changu, yani Mtume Muhammad amenihusia nisikie kumsikiliza kiongozi na nimtii kumtii kiongozi, siwezi kutoka hapo, hata kama awe ni mtumwa wa Kihabeshi, yani mtu Mwafrika mweusi ambaye amekatika katika viungo, hana mikono, hana miguu, hana pua, ni jidude tu limekaa hapa, dubwasha tu limekaa hapa. Anasema mimi nitamtii kwa sababu kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenihusia nifanye hivi. Ala labibi takfihi al-ishara. Tumezungumza kwa uchache katika mengi ambayo tulitaka tuyaseme, lakini tujue sisi ni BAKWATA. BAKWATA ni chombo kikubwa na ndio mwamvuli wa Waislamu. Kama ni mwamvuli wa Waislamu na ni chombo kikubwa chenye mambo, hakitaacha kuwa kinatupiwa mawe. Wa fi sabikhati ashjarun walakin la yurma illa ma lahu thamaru. Katika ardhi kuna miti mingi, lakini haipopolewi miti hiyo isipokuwa ule mti ambao kwamba una matunda. Ule mti wenye matunda utakuta vigongo juu, utakuta kuna mawe yamekwama juu, watu wanapiga tu, wanapiga yale matunda. Sasa lazima tuelewe kwamba sisi ni mti wenye matunda, tutapopolewa, tutarushiwa mawe, tufanya hivi, ndio kazi yake. Wa fi samai nujumu la idada laha, na kule katika mbingu kuna nyota ambazo hazina idadi, hazina hisabu.
Walaysa yuksafu illa shamsu wal qamaru, lakini hazipatwi isipokuwa jua na mwezi tu. Wewe unapata kusikia nyota fulani imepatwa wewe? Wewe unasikia jua limepatwa au mwezi umepatwa? Jua ndio huu mwanga ambao tunauona hapa. Usiku tunapata nuru kutoka katika mwezi, na ndio nyota mbili ambazo zinapatwa kwa sababu ya ile hali yake, ni kwamba ni kitu kikubwa jua na mwezi ni kitu kikubwa, sabaraza nalo ni kitu kikubwa. Kupopolewa, kutupiwa mawe, kutokea mambo haya na haya, vitu vya kawaida tu. Kinachotakiwa viongozi waone ni mambo ya kawaida, wala si mambo ya kupatiliza, ni mambo ya kupuuzwa na kukamatana na njia ya kuweka sawa mambo na kwenda mbele, kuhakikisha kwamba baraza tunalipeleka mbele kimaendeleo, kielimu, kiuchumi. Na nyinyi kama halmashauri kuu ambao mna kazi nyingi, mna kazi ya kupokea makisio ya mapato na matumizi ya fedha, lakini halmashauri kuu itapokea vile taarifa za maendeleo ya shughuli za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na matumizi ya kifedha kutoka ofisi kuu, mikoa na taasisi zake. Nyinyi hapo watu wa halmashauri kuu ndio wenye kazi hii, kuunda taasisi za huduma za umma na nini mpaka mwisho, kufanya shughuli au jambo lolote ambalo kwa maoni yake ni muhimu kwa kuendeleza shughuli za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hata haya mambo mengine, kuteua wakaguzi wa mahesabu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na wahakiki mali na kwa nchi nzima. Hii shughuli ya halmashauri kuu. Nimekuja kuwafungulia kwa maneno machache juu ya mengi niliyokuwa nimeyapanga ili muweze kuendelea na majadiliano makubwa chini ya mwenyekiti wenu Sheikh Hamisi Saidi Mataka na katibu wenu Sheikh Alhaji, sio Sheikh huyu Sheikh ana isipokuwa ni Alhaji Nuhu Mruma na naibu katibu mkuu utawala na naibu katibu mkuu dini, pamoja na nyinyi wajumbe ambao mmetoka katika mikoa mbalimbali na hata wale wajumbe ambao wametoka katika jimbo la Mufti, wote mtajadiliana hapa katika mambo yenye maslaha na baraza na yale ambayo atatuweka sawa katika kuendesha baraza. Lakini itakuwa mmeshuhudia tangu tumeingia mimi na nyinyi katika kazi hii ya kuendesha dini au kuhudumia dini, inafikia mwaka wa 7 wa 8 sasa hivi. Tumeweza kutengeneza umoja, mshikamano, tumeweza kutengeneza utaratibu wa kuwa pamoja, wa kupatana, kuliondosha baraza. Tunajua si baraza kuna mangunyangunya mengi huko nyuma, ndio maana tulitengeneza hata ile tume ya mwanzo ile, ni kwa sababu yale mangunyangunya tuliyoyaona huko nyuma, tukatengenezea njia ili tuweze kufika mahala. Kwa hiyo ni juu yenu halmashauri kuweza kutabahar, kutawasa katika mambo mbalimbali ambayo mtayapanga. Mambo mengine ambayo kwamba hayana maslaha sio ya kusikilizwa na sisi. Sisi lazima tushike njia twende mbele. Alafu tusifanye mambo ya ukorofi. Hata serikali ikaona sisi ni watu wa korofi au tunataka kuanzisha mambo ambayo ya mmomonyoko na kuharibu jamii, wakati sisi wajibu wetu ni kuunganisha, kujenga mshikamano, kujenga umoja katika jamii yote ya Waislamu. Lakini chombo chetu cha utendaji na kinachopanga mambo yote ya kiutendaji katika baraza ni hiki kinachoitwa halmashauri kuu. Mwenyezi Mungu atawapa taufik na atawapa sadad na atawapa sawabu, mtaweza kukaa na kuzungumza vizuri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa dhati kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwa hotuba elekezi aliyotupatia. Maana mheshimiwa amedadavua habari ya amana katika namna ya ajabu leo Mufti.